Tumsikilize na mkurugenzi wa bodi ya sukari.
Kuna lingine la ziada miadi.
Sijui, hebu
Anajipya tena mkurugenzi wetu mpendwa dokta.
ngoja tumsikilize, inawezekana ana jipya.
Maana tulimsifia sana mpaka Mzee Mbwana alisema mkurugenzi ana maadili.
Halo.
Amevaa nguo za masuti ya maadili.
Kabisa ndugu yangu.
Sasa anasemaje mkurugenzi?
Kumbe, hebu ngoja.
Leo anasemaje?
Tumefanya operesheni ya kukamata watu wanaokiuka uuzaji wa bei ya sukari, wanaouza sukari kwa bei ya juu ambao hawaendani na bei elekezi, na hili limefanyika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Mwanza. Kwa hiyo wale watu wote waliokamatwa Mwanza, tulikamata mfanyabiashara mmoja mkubwa ambaye taratibu za kuandaa chaji zinaendelea ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ili taratibu za sheria ziweze kufanyika. Lakini kwa Dar es Salaam tumekamata wafanyabiashara 20 wale wanaouza rejareja, kwa sababu bei katika maeneo ya jumla, maduka ya jumla ziko sawa, ziko within bei elekezi. Lakini tatizo tulilokuwa tumeliona, wale wafanyabiashara wadogo wanaponunua ile sukari kwenye maduka ya jumla, wakishaenda mitaani kule wanapandisha, ndo wanauza kwa bei za juu. Kwa hiyo tumeishughulikia na operation hii ni endelevu, tutaendelea kukamata pale tunapoona wanaendelea kukiuka wafanyabiashara. Na msingi mkubwa kwa nini tunaweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanafuata bei elekezi, kama tulivyoeleza hapo awali, serikali inatambua wananchi wake ugumu waliopitia katika kipindi cha nyuma tulipokuwa na upungufu wa sukari, lakini sukari imeshaanza kuingia tayari. Sukari hii, kwa kutambua hilo, serikali imeondoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani ambayo ni asilimia 18 na imeondoa msamaha wa ushuru wa forodha ambao ni asilimia 35. Kwa jumla ni kama asilimia 53. Sasa msamaha huu unatakiwa utoe nafuu ya bei ya bidhaa ya sukari, kwa maana kwamba inatakiwa iuzwe kwa bei elekezi katika maeneo yote ya nchi hii kama zilivyotangazwa katika gazeti la serikali. Kwa hiyo unapoona wafanyabiashara wanauza sukari kwa bei za juu, ujue kwamba kwanza wanaiba fedha ambayo ilikuwa iende serikalini na kujinufaisha wao binafsi, lakini pili wanawaibia Watanzania kwa sababu wanaiba ile ambayo ilikuwa iende serikalini, lakini wanaiba hela ya mifukoni tena mwa Watanzania. Kuchukua mara mbili, yaani unachukua hela ambayo ilikuwa iende serikalini, lakini unamchukulia tena mwananchi ambaye alikuwa hiyo hela aliyokuwa amepewa na serikali kwa ajili ya kufanya kama unafuu anaponunua bidhaa hiyo. Sasa hili sisi kama bodi ya sukari hatuwezi kuliruhusu likaendelea. Zoezi hili tunashirikiana na mamlaka za mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata bidhaa hii na wananufaika na msamaha wa kodi ambao umetolewa na serikali yao. Bei za sukari sio kwamba ni lini, zinatakiwa zipungue. Tangu tulivyotangaza bei elekezi hazitakiwi kupanda, ndio msimamo wa serikali, kwa sababu tulipotangaza hizo bei zilikuwa ni bei zinazoendana na gharama za uzalishaji, lakini ni bei zinazoendana na uingizaji wa sukari inayotoka nje ya nchi. Kwa hiyo sio swala la kusema kwamba kuna kitu cha kusubiri. Zilipotangazwa bei hizo, wafanyabiashara walitakiwa kuziobserve na wanatakiwa kuendelea kuziobserve, yani kuzizingatia, kwa sababu wasitegemee kwamba kutakuwa kuna mabadiliko yoyote, kwamba labda zitaachiwa, kwa sababu mazingira tulionao bado ni yale yale. Kwa kadri sukari inavyoingia kutoka nje itaendelea kuuzwa kwa bei hiyo hiyo, na ile inayoendelea kuzalishwa ndani ya nchi itauzwa kwa bei hizo hizo. Kwa kila mwananchi aangalie kwenye lile jedwali la bei elekezi, ajue mkoa wake huko kwenye kanda ipi na bei elekezi ambazo zinatumika kwenye ukanda wake zifahamike. Ukiingia hata kwenye mitandao ya kijamii, hiyo bei elekezi imesambaa maeneo mengi, tunafahamu kabisa watu wanao, lakini kwenye halmashauri zote karibu wanayo, kwenye mamlaka za mikoa zote tulisambaza. Unaweza ukapiga namba ifuatayo kama utaona sehemu yoyote kuna bei inauzwa ambayo haifuati bei elekezi, ni 0718 730 549. Nitarudia tena 0718 730 549. Hii ni simu ambayo ukipiga utahudumiwa na huyo mtu anayeuza kwa bei inayozidi kiwango cha bei elekezi atakuja kukutana na mkono wa sheria, kwa sababu lengo ni kuhakikisha ule msamaha wa kodi uliotolewa na serikali unawanufaisha wananchi na sio kunufaisha watu wachache.
Sasa hapa hapo bana, kuna mambo mengi ameyasema, lakini kwa ile hii la kodi limeleta sinto mshtua sana.
Kama mimi limenigusa hivi. Kwa hiyo kama kodi nasema hewa, hawa waliokamatwa kama wanauza bei juu wakamatwe tu. Kwa kweli nimebadilisha.
Kwenye ile eneo
Umepoa saizi.
Nimebadilisha.
na kweli najua sana hapo kama serikali imetoa msamaha Wa kodi, alafu wewe unapiga.
Wakodi. Sasa kwa nini wanatupiga bei gani?
Huo ni wizi wa moja kwa moja huo.
Uhujumu uchumi huo.
Wewe uza tu kwa bei hiyo hiyo, iishe tu.
Unaungana na mimi sasa, wakamatwe tu.
Kwenye hilo washikwe.
Wanatupiga.
Washikwe kwenye hilo.
Chazi vipi? Umetutenga ndugu zako?
Lakini kikubwa wajue ndio ile ile. Sio yani sio ile nyingine.
Unatutenga ndugu zako kwenye hilo?
Yani hoja ya mtu kununua sukari kwa bei ya juu sasa hivi inatakiwa ife, kwa sababu kuna bei elekezi mpaka kwenye bei ya jumla.
Sawa.
Na uzuri imetolewa namba ya kupiga. Kwa hiyo hata wewe mnunuzi wa chini ukiona mtu anayeuza kwa jumla anakuuzia bei ya juu tofauti na bei elekezi.
Toka pembeni hivi dukani.
Kuna bei elekezi ya jumla na kuna bei elekezi ya rejareja. Sasa uzuri ni hii namba, kwa sababu mwanzo alitengeneza utaratibu mgumu sana kwamba ripoti ofisi yoyote ya serikali. Sasa mtu aache kununua sukari akaitafute ofisi ya serikali kwenda
Aende kuripoti.
Sio rahisi. Sio rahisi.
kuripoti, ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo hii kutoa namba ya simu ni kurahisisha kwamba unapiga yes, 0718 730 549.
Basi. Utatutajia hiyo namba Chazi tuwakamatishe mapema. 0718 730 549. Nitairudia.
Mwambie bei sio hiyo na kuripoti.
Good morning. Habari za asubuhi.